Hapa nimepata. Hata we mwenyewe utajua kwamba hapa nimepata. So nataka nikusaidie ili usiwe mdini. Yaani tu ule ambaye unashangilia, Bwana sisi, mimi nimepiga 10, mimi nimepiga 20. Hapana, mfungo hauendi hivyo. Kuna jinsi unaegeza katika mfungo wako na kuupanga, ni lazima utoe matokeo. Nitakupa hivi vitu vitano ambavyo vitakusaidia sana, kwa sababu hii ni njia ya Mungu. Hakuna kitu ambacho kinafanya kazi na Mungu kwa bahati nasibu. Hakipo. Vitu vya Mungu vinachukua mpangilio, vitu vya Mungu vinachukua maandalizi. Hakuna kitu ambacho Mungu atakupa matokeo kwa kubahatisha. Yaani hiki kielewe vizuri kabisa. Vitu vya Mungu vinaenda na mpangilio. Vitu vya Mungu vinaenda na maandalizi. Kitabu cha Amosi sura ya 4. Amos sura ya 4 na mstari wa 12. Ili ni andiko ambalo ni nguzo yangu katika mambo mengi ya kiroho. Biblia inasema, basi nitakutenda hivi, E Israeli. Una uwezo wa kuondoa hilo jina Israeli na uweke jina lako. Na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Kwa sababu nitakufanyia hiki kitu, jiandae. Unaona? Maandalizi ni ya kwako, matendo ni ya Mungu. So kiwango cha maandalizi, kiwango cha mpangilio kinaamua matendo ambayo Mungu atakufanyia. Anasema nitakufanyia hivi. Una uwezo wa kuweka jina lako, lakini jiandae. Kwa Kiingereza anasema because I'll do this for you, prepare yourself. So lazima kuwe na maandalizi fulani ndugu. Mfunga huwezi sema tu nafunga alafu upo upo tu, naomba tu vile unavyotaka, naomba tu muda unaotaka. No, unaomba tu chochote alafu unasema nimemaliza siku ngapi? Nimepiga 12 bwana. Luke, unaweza shangaa. Unahitaji maandalizi. Acha nikupe hivi vitu vitano ambavyo vitakusaidia kupata matokeo muda wowote. Cha kwanza kabisa, lazima kuwe na malengo. Unalenga nini katika kufunga kwako? Ili usiwahi sahau. There must be objectives. Nini kinachofanya ufunge? Ni nini lengo la kufunga kwako? Isije kawa tu ni dini, isije kawa tu ni zoezi la kidini. Hapana. Una malengo yapi ambayo unalenga katika mfungo wako? Kitabu cha Mithali sura ya 29 na mstari wa 18. Yaani kama hutaki hata kufunga kwenyewe kuwe mzigo, weka malengo. Kama unataka kwa mara ya kwanza katika kufunga kwako upate muda umekuwa mdogo, yaani umefunga siku 5, muda wako ni mdogo, lazima kwanza uwe na malengo. Kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 19 anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Yaani kama unataka uepuke majaribio ya kula, uepuke majaribio ya kulala, majaribio ya mchezo tu katika kufunga kwako, weka malengo. Anasema mahali ambapo hapana maono, mahali ambapo mtu hana malengo, anakosa kujizuia. Unaweza shangaa umefanya vitu ambavyo havikutakikana kwa sababu haukuwa na malengo. Kitu cha kwanza lazima kuwe na malengo. Unataka nini? Unafunga kwa sababu ya nini? Nini kinachokusababisha uache kula? Nini kinakusababisha ufanye juhudi hizi zote? Malengo yako ni yapi? Nitakusaidia, sijamaliza bado. Unajua, kabla Yesu hajafanya kitu chochote, anauliza unataka nikufanyie nini? Nakumbuka hilo swali alimuuliza Bartimayo. Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Malengo yako ya kupiga hii kelele yote unayopiga ni yapi? Bartimayo bahati nzuri alikuwa nayo. Akasema, mkuu, nataka nione. Akamwambia, pokea sasa. You see, alipiga kelele kwa malengo. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 40 hadi 42. So hii ni picha inakuonyesha Mungu hatachangamkia kufunga kwako asipoona malengo. Neema ambayo Mungu atakupatia inategemea na malengo ulionayo. Unalenga nini dada?
Hata ili akufunulie maandiko, akupatie andiko la kusimama nalo, akupatie kwa wepesi, lazima kuwe na malengo. Mfungo wa kupata mpenyo wa kifedha unaweza ukawa tofauti na mfungo wa kutaka uponyaji. Neema zitatofautiana. So lazima kuwe na malengo. Unaona hapa Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza. Alipomkaribia tu, hajakutana, hajafika kwake, akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Maanake ni malengo yako ni nini bwana? Kelele ni nyingi, unaongea sana, unapiga kelele sana, malengo yako ni nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Unaona, Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Baadhi ya imani yake Bartimayo ni alijipanga, nikikutana naye nataka anipe macho. Hiyo ndio ilikuwa malengo yake. So kiwango cha kelele yake, kiwango cha bidii yake kilikwenda kulingana na malengo aliyokuwa nayo. Hautapata mzigo wa kuomba kama hauna malengo. Hautapata mzigo wa kukaa mbele za Mungu akufunulie neno kama mfungo wako hauna malengo. Nitakuonyesha baadhi ya malengo ambayo yana uwezo wa kusukuma mtu katika mfungo. Lazima ujiulize, je, huu mfungo ni wa nini? Cha kwanza ni wa shukrani. Kuna mfungo ambao unaweza kuwa malengo yako tu ni I see, Mungu amenifanyia vitu vikubwa, nataka nichukue hizi siku mbili nimshukuru. Huu ni mfungo ambao malengo yake ni kumshukuru Mungu. So lazima kuwe na malengo, na lengo la kwanza linaweza kuwa ni mfungo wangu, nataka kumshukuru Bwana. So asubuhi, mchana, jioni ni shukrani tu. Kwa nini unajitesa hivi dada? Najitesa hivi kwa sababu Mungu amenifanyia mambo makubwa na nimeamua nataka kumpa shukrani. Mfungo wako ni wa shukrani. Lengo la pili, kwa nini unafunga? Unafunga kwa sababu unataka uishwe kiroho. Lengo lako ni kwamba nataka niuishwe kiroho. Nimeshuka kimaombi, imani yangu imeshuka, najisikia kama ninakuwa mzito. Mfungo wangu nataka ni uishwe kiroho, spiritual renewal. You see, ndio malengo ya mfungo wako. You see, maandiko utakayopewa katika mfungo wa aina hii ni tofauti. Hata sauti ya Mungu utakayosikia katika mfungo huu ni tofauti. Lengo lako ni nini? Ni uishwe kiroho. Ndio sababu ya huyu mtu kufunga. Unaona, mfungo huu hata wenyewe utajaribu kukuonyesha muda wake. Wewe sema unataka uishwe kiroho na unafunga siku 40. Inawezekana siku 3 zinakutosha mbele za Mungu. So unaweza ona saa nyingine unajisumbua lakini hauna malengo. Lengo lako la pili inaweza kuwa nataka niuishwe kiroho. Lengo la tatu ni kwa sababu ya kuongozwa. Kuna maamuzi nataka kufanya. Kuna hatua nataka kuchukua. Kuna kitu nataka kufanya, nataka Mungu anionyeshe nifanyeje hiki kitu. Huu ni mfungo ambao unatafuta mkakati kutoka kwa Bwana. Ni mfungo ambao unatafuta ruhusa kutoka kwake. Kuna kitu unataka ufanye na hauna uhakika nacho, unataka akupe ruhusa. Unafunga kwa sababu ya kutaka mwongozo au uongozo. Ndio malengo yako. Unaona, hata sauti itakayotoka itakuwa tofauti. Either asikuambie chochote, hatakupa amani tu na utajua okay, hapa sawa. Hora akupatie njia, fanya hivi na ufanye hivi, utatoka. So sometimes Mungu anashindwa kuongea na sisi kwa sababu haoni malengo yetu. Haoni unalenga wapi. Mfungo wako unaweza kuwa ni kwa sababu nataka Mungu aniongeze, aniongoze. Namba 4, inawezekana unafunga kwa sababu ya uponyaji. Kuna mahali unataka Mungu akuponye. Uponyaji sio lazima iwe ni mwili. Unaweza kuwa unataka Mungu aponye uchumi wako. Kwa muda fulani umeanza kuwa na panda shuka fulani za kiuchumi na unataka Mungu akupe uponyaji. Mungu aponye fedha zako. Mungu aponye vipato vyako. Umeanza kuwa na hali fulani ambayo sio nzuri katika viteka uchumi vyako. So unaviombea ukitaka uponyaji. Unaweza omba kwa ajili ya uponyaji wa ndoa yako. Kuna msukosuko fulani umeipuka katika ndoa yako. Mahusiano yako na mwenzio sio mazuri. So unataka uponyaji. Inaweza kuwa ni kiongozi, unataka uponyaji wa kampuni yako.
Unaona kabisa mahusiano yako na wafanyakazi wako sio mazuri, so unafunga kwa ajili ya uponyaji, urudishe hali sawa. You see, maana ya neno uponyaji ni kurudisha kitu kwa hali yake halisi. Unataka kurudisha mahusiano yako mahali ambapo ni pazuri na mumeo. Unataka kurudisha biashara yako mahali pazuri, or ni afya yako. Namba 5, malengo. Niko kwenye kipengele cha kwanza, lakini namba 5 yake, unaomba kwa ajili ya kupata suluhu. Unatafuta suluhu kwa shida fulani. Yaani unafunga, Mungu nipe jibu hapa, nipe suluhu, hiki kitu kinaweza tatuliwa namna gani? Praying for a solution, spiritual solution. Kuna kitu ambacho unataka Mungu akupe suluhu, akupe jibu. So unaomba kwa ajili ya kupata jibu, ndio lengo la mfungo wako. Unaona huu mfungo hata unaweza kukupeleka siku 8 na uchoki, kwa sababu sijapata jibu, naendelea bado. Huu mfungo hauwezi ukachoka, na hata ukichukua Biblia uanze kusoma maandiko, kupata andiko lako ni rahisi, kwa sababu unatafuta andiko ambalo ni suluhu ya kitu unachokipitia. Tunaona ni njia fulani ambayo mfungo wako unakuwa ni raha, hauoni kama ni mzigo. And then mwisho unaweza kuwa unaomba kwa ajili ya kupata neema fulani ya kutatua tatizo fulani. Unatafuta neema fulani ya kutatua tatizo fulani au kushughulikia jukumu fulani. Umeitiwa tu barua na umepewa ofisi, wanakuambia wewe ni mkurugenzi, na unajua kabisa hapa kazi iliyoko hapa inaweza nipandisha ama iniangushe. Ninaenda kwa ajili ya neema, ya kupewa neema nitatue hii kitu. Ni mchungaji, umepewa barua ya kwamba bwana, kufika Jumatatu unatakana uwe Tanga, unaenda kuchunga kanisa la Tanga, na unajua kabisa nahitaji neema ya Tanga, hawa watu sina neema yao. So mfungo wako unatafuta neema ya kutatua tatizo fulani. Umepewa jukumu fulani ofisini linakuchenga. Umepewa kazi fulani na mumeo ya kwamba mama, nataka unisimamie kitengo fulani, hii kazi inakusumbua. Unafunga kwa ajili ya kupata neema fulani ya kutatua tatizo fulani. You see, hayo ndio malengo ya mfungo na mengine mengi ambayo unaweza kuwa nayo. So mfungo wako huu unalenga nini? Unaweza ona kwa nini wengi wanaingia katika mfungo, anatoka sufuri. Yeye anaingia tu, anakuwa kama conductor. Yaani kwa sababu watu wanafanya naye anafanya, anafuata mkumbo sasa. Na mwisho wa siku hapati chochote. Na ndicho kilichofanyika kwa Petro. Alisema, Petro aliamka tu akasema, I go fishing. Kwa Kiingereza, naenda kuvua samaki. Kwa Kiingereza ameisema vizuri, I go fishing. Hao wenzake nao akasema, I go too. Mimi pia naenda. Mnaenda kuvua samaki wapi? Sangara ama dagaa? Hawana mpango. Biblia inasema kufika jioni Yesu akawauliza watoto, mna chochote? Wakasema hamna. Tumehangaika hamna. Kwa nini? Hamkuwa na malengo. Sasa mnaenda kuvua wapi? Mnaenda kuvua kwa njia ipi? So ruhusu mfungo kila unapopata fursa ya kufunga kuwa na malengo. Na nimekuonyesha baadhi ya malengo ambayo Mungu anategemea ili akaweze kukupatia ushindi katika mfungo. Namba 2. Njia ya pili ya kukupatia matokeo katika mfungo, lazima kuwe na commitment, ile kujitoa. Lazima kuwe na commitment, ile gharama. Ninaongea kuhusu gharama yako katika mfungo. Huu mfungo unataka kulipa kiasi gani? Mfungo ni msalaba. Unataka kulipa kiasi gani? You see, gharama ya kitu inaonyesha dhamani ya hicho kitu. So lazima kwenye mfungo wako, kabla hata hujaingia huu mfungo, unaenda kulipa gharama kiasi gani? Na hii ndio inayoamua matokeo utakayopata katika mfungo wako. Ni gharama gani ambayo unaenda kuweka katika mfungo wako? Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Biblia inasema katika kila kazi mna faida. So faida ambayo utapata kwa kitu inategemea na kazi uliyoegeza ndani. Angalia hapa, katika kila kazi mna faida. So kiwango cha faida kinategemea na kiwango cha kazi uliyoifanya. Ndivyo Mungu anavyokulipa. So lazima kwenye mfungo wako Commitment yako ni gani? Nataka nikufafanulie, nikuonyeshe commitment. Cha kwanza kabisa jiulize, unataka kufunga mfungo wa aina gani? What kind of fast? Ni mfungo wa aina gani? Mfungo ipo mingi. Unaweza kuwa ni mfungo wa siku moja tu wa utakaso. Unaweza kuwa ni mfungo kavu wa siku 3. Mfungo kavu hautakikani upite siku 3. Ukipita siku 3 kwenye mfungo kavu ni hatari kwa afya yako. Biblia haijawahi tupatie hilo. Ni mfungo wa aina gani? Ni kavu? Ni mfungo wa siku 7 ambao unataka kukaa mbele za Bwana? Ni mfungo wa siku 40? Hapo tumemaliza aina mfungo. Au nao kwenye huu mfungo ulionao unataka kuupelekaje? Ni chakula mara moja kwa siku? Ni chakula baada ya masaa 24? Kwenye hiki kitu unachotafuta kutoka kwa Bwana, nitakula baada ya masaa 24? Ni mfungo wa vinywaji tu ambao nitakunywa tu maji basi? Au ni mfungo ambao unakunywa tu juice basi? Hii ndio gharama ya mfungo wako. Gharama inategemea na mzigo ulionao. Gharama inategemea na hitaji ulilonalo. Gharama inategemea na uzito wa hili swala ulilonalo. Gharama inategemea na haraka ya jinsi unavyotaka hiki kitu. Je, huu mfungo wako unataka kuufanya mfungo wa aina gani? Kanisa inaweza ikatangaza tu, lakini wewe ndio unayejua unachokipitia. So unaweza tumia wingu hili na useme mimi naenda kavu. Kwa sababu gani? Kuna kitu nakihitaji hapa. Unaweza ukatumia hiyo nafasi, Roho Mtakatifu akakuongoza na akakwambia look, pitiliza. Sisi tunamaliza 3 na wewe unaendelea kwenda. Hii ni gharama yako. Namba 2, ni vitu gani ambavyo utajizuia navyo katika mfungo wako? Ni vitu gani ambavyo utajizuia navyo? Kwa Kiingereza, what physical or social activities will you restrict? Ni vitu gani ambavyo unaenda kujizuia navyo? Umeamua ya kwamba hiki pembeni kitasubiri, hiki pembeni. Hii ni gharama yako. Kuna watu wanaingia anasema nishikie simu yangu, sitahusika nayo mpaka nimalize siku zangu 3. Huo ni mfungo wake, ni gharama aliyoweka ndani. Kuna watu wanaosema ya kwamba sitaona mtu kuanzia sasa hivi mpaka vile nitatoka. Kuna mtu anasema ya kwamba ni hivi, silali. Unamkumbuka Daudi, Zaburi ya 132, naamini kwenye mstari wa 3 pale, alisema sitapeana usingizi kwa macho yangu mpaka nitakapopata nafasi ya Bwana. Yeye kulingana na yeye usingizi mbali. Alisema sitakuja kwenye kitanda changu mpaka nipate muda wa Mungu. Na wewe ni vitu gani unaenda kukata? Saa nyingine mwingine anasema siondoki kabisa kwenye chumba fulani, amejifungia. Hii ndio gharama yake, amejifungia. Kuna mwingine anasema sitoki kanisani, sitatoka mbele za Bwana. Anasema sitaingia hemani mwangu mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu. Endelea. Sitaipanda kabisa matandiko ya kitanda changu. Daudi anajaribu kuweka vitu ambavyo atajizuia navyo katika mfungo wake ili uzae matunda. Je, hii commitment yako ni gani? Usipokuwa nayo chochote kitakuendesha. Anasema sitaacha macho yangu kuwa na usingizi wala kope zangu kusinzia. Ameamua. Nilikuwa naongea na Bishop Mark wakati fulani, akaniambia alipokuwa anaombea kanisa, kuna kipindi ambacho angelienda kuomba na akipiga magoti anaambia Mungu, sitaondoka hapa mpaka uweze kunijibu. Anasema kuna kipindi alienda kuomba hivyo, amepiga magoti mahala na akalala. Alikaa pale, jua ikaishia kwake, mvua ikanyesha mpaka usiku, mpaka Mungu aliposema naye. Hiyo ndio gharama yake sasa. You see, ukitaka kuona kila ambacho hujawahi ona, fanya kile hujawahi fanya. Na hakuna kitu cha kutoka, hakuna kitu cha muhimu kutoka kwa Mungu kisichokuwa na gharama. So mfunga hauwezi kuwa tu wa kubahatisha, yani mambo yanaendelea kama kawaida. Mambo yanaenda kama kawaida. Lakini una tatizo nyeti kidogo na mambo yake yanaenda kama kawaida. Haujui ni mfungo upi. So ikifika kwenye saa 4 ulishakula. Ikifika muda fulani ulishaenda kulala. Kwa sababu hauna commitment, hauna kujitoa, hauna ule seriousness ya kwamba nataka kitu fulani na nimeiwekea gharama hii. Nimeweka hii gharama kwa ajili ya hiki kitu kutoka kwa Bwana.
Nitakuonyesha kitu kingine hapa. Ni muda gani ambao unataka kuegeza katika maombi na kulitafuta neno na ukimya mbele za Mungu ili aseme na wewe? Niko kwenye kipengele cha pili. What time are you devoting to your fasting? Ni muda gani ambao unataka kuegeza kwenye muda wa maombi, muda wa kusoma neno na muda wa kutulia mbele za Mungu? Ndio karama ya mfungo wako, ya kwamba mfungo huu na upatia masaa mawili asubuhi kunena kwa lugha na kuomba, na upatia masaa mawili mchana kwenye neno la Mungu, na upatia muda wangu wa ukimya mbele za Mungu aseme nami. Hii ni nidhamu ambayo umeiweka kwenye mfungo wako, na ndio Mungu ataitumia kama mtaji. So unaweza ona hii kitu si ya kubahatisha tu vile tunavyofanya, na inafanya watu wengi, bwana mimi nimefunga kutoka Januari. Hapana. Angalia commitment uliyoweka katika mfungo wako. Muda gani ambao unaegeza ndani ya maombi? So unapata mtu anaikaa kidogo pale anasema, muda wangu umefika. Muda wangu umefika. Jamaa ameenda. Kwa sababu gani? Kuna kitu anataka kwa Bwana na amekipatia muda anaomlilia Mungu. Amekipatia muda wa neno. Muda wangu umefika, nataka kukaa na neno la Bwana. So amekaa na neno la Mungu, analichambua. Usisahau Roho Mtakatifu anakuongoza. Lakini kando na hicho, inatakana na wewe mwenyewe uweke nidhamu ambayo itakusaidia kupata kila ambacho unakitafuta. Namba 3, jinsi ya kuomba, hatua za kufuata kuomba ili upate matokeo. Jiandae kiroho. Prepare yourself spiritually. Jiandae kiroho. Umechukua hatua ya kwanza, una malengo. Umechukua hatua ya pili, Umejitoa, una muda ambao umetenga kwa ajili ya mfungo wako. Cha tatu, jiandae kiroho. Hapa naamini umeanza. Jiandae kiroho. Takupa maandiko mawili hapa ya kukusaidia. Methali 16 mstari wa kwanza. Mungu anakuambia maandalizi ya moyo ni ya kwako, hata kuandalia. So ni wewe unatakana ufanye maandalizi. Unaona hapa, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. So kama unataka uwe partner na Mungu hapa, lazima kuwe na maandalizi ya kiroho. Lazima kuwe na maandalizi ya kiroho. Angalia ile andiko lingine, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 27 mstari wa 6. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 27 mstari wa 6. Basi Yothamu akawa na nguvu, kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Alijiandaa, hakukurubuka. Kwa Kiingereza anasema, and Jotham became mighty because he prepared his ways before the Lord. Alijiandaa, alijipanga. Maandalizi ya kiroho yanahitajika katika kufunga. Acha nikupatie baadhi ya maandalizi ya kiroho ambayo Mungu anataka kutoka kwako. Cha kwanza kabisa, jiweke sawa na Mungu. Jiweke sawa na Mungu. Chukua nafasi ya toba. Chukua nafasi ya kujiweka vizuri kiroho. Kuna vitu ambavyo hufanyi vizuri, Roho Mtakatifu anakukumbusha ya kwamba hujawa mwaminifu katika zaka. Mwambie Bwana nisamehe. Hujatembea vizuri dada, mwambie Mungu nisamehe. Na sio tu kwa kutaja, kwa kumaanisha. Kwa sababu unataka matokeo na Roho Mtakatifu anakukumbusha. So chukua muda wa kunena katika lugha, ukiweka maandalizi yako ya kiroho, atakukumbusha kwamba alo, kuna vitu fulani haukufanya vizuri. Mwambie nisamehe. Atakuonyesha kabisa mahusiano yako na yeye sio mazuri. Rekebisha, omba toba. Maandalizi yako ya kwanza ni maandalizi ya kujiweka sawa na Mungu, haswa kwa kutubu. Wakati Roho Mtakatifu anakukumbusha vitu fulani ambavyo viko vizuri, atakukumbusha matamshi yako. Neno ulilomjibu huyo ndugu alikuwa sawa, lina uwezo wa kukufungia mlango. Mwambie Mungu nisamehe. Na ukishaomba msamaha, amini katika msamaha wa Mungu. Alisema yeye ni mwaminifu, ukikiri dhambi zako atakusamehe. Amini ya kwamba amekusamehe. Kwa nini nasema hivyo? Kuna shetani ambaye bado atakuhukumu. Hata baada ya Mungu kukusamehe, adui atakuja kwako akwambie wewe haufai. Kumbuka hivi na hivi, mwambie nilisamehewa.
So ni kitu kimoja uombe msamaha, ni kitu kingine uamini katika msamaha. Mungu ukishakuja kwake na umwambie nisamehe, na unamaanisha moyoni, amemalizana na wewe. Hana madai tena. So usije ukawa unaomba mara kesho tena rudi, Baba nisamehe, I hope ulinisamehe. Utarudisha kitu hiki. Andaa na uweke njia zako mbele za Mungu. Namba 2, najiandaaje? Tafuta maandiko ambayo utasimamia wakati wa mfungo wako. Unaenda kusimamia nini? Ukishajua malengo yako, una nini unachosimamia? Hapa ndio mahali kama hauna uwezo, muulize mchungaji akusaidie. Pastor, naombea kitu fulani, hebu nisaidie andiko la kusimamia. Mungu hajibu maombi. Nataka unisikilize hilo vizuri. Mchungaji mmoja alihubiri hicho kitu kilinistua kabisa. Yaani nilistuka. Nilitaka kutoka kwenye huo mkutano, lakini nikagundua kiburi kina uwezo wa kukumaliza. Alisema Mungu hajibu maombi. Akasema Mungu angekuwa anajibu maombi, wachawi wangekuwa wameshatumaliza. Kwa sababu na wao pia wanaomba. Yaani hata jambazi anaomba. Mungu ajibu maombi. Mungu anajibu neno lake katika maombi. Usiwahi sahau hicho. Mungu hujibu neno lake katika maombi yako. Mungu ajibu tu maombi. Unajua ni wangapi wameomba mume wako afe ili akuoe wewe? Unajua ni wangapi wameomba ya kwamba ufutwe kazi ili achukue? Sasa Mungu angekuwa anajibu maombi akajibu hayo. Unaonaje wewe? Unajua ni wangapi ambao wameomba wachukue nafasi yako? Unajua ni wangapi wameomba ufe ili wafurahi tu kwa sababu ulimkosea? Sasa Mungu angesema anajibu maombi, ndugu yangu, dunia ingekuwa kero. Lakini Mungu amejiwekea nidhamu moja. Yeye hujibu neno lake katika maombi. Biblia inasema nitalitazama neno langu ili nilitimize. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Nitalitazama neno langu ili nilitimize. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. I will watch over my word to fulfill it. So yeye anajibu neno lake katika maombi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Hakusema naangalia maombi yako ili niajibu. Naliangalia neno langu. So katika maandalizi yako ya kiroho, hebu jiulize, hapa nasimamia wapi? Unaombea afya, kuwe na neno limekusukuma kwenda nalo. Unaombea uchumi, kuwe na neno ambalo limekusukuma kwenda nalo. Unaombea watoto wako, kuwa na neno ambalo limekusukuma kwenda kuomba nalo. Namba 4. Hizi ni hatua za kukusaidia ili upate matokeo katika mfungo. Jiweke katika ratiba. Put yourself on schedule. Jiwekee ratiba katika mfungo wako. Jiweke kwenye ratiba. Haya maombi yako yaweke safu safu. Hiki nitakiombea asubuhi. Usiogope kujipanga. Najua Roho Mtakatifu naye atakupangia, lakini naye hupenda utaratibu. Taombea hiki asubuhi, hiki nitakiombea mchana, na hiki nitakiombea usiku. Una utaratibu fulani ili upatie hali yako uzito unaohitajika. You give it the weight it deserves. So jiweke kwenye ratiba, jiweke katika mpangilio. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 40. Yaani weka mpangilio fulani, ratiba fulani, kuwe na mpangilio. Biblia inasema lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa Kiingereza anasema let all things be done decently and orderly. Lazima kila kitu kifanywe kwa utaratibu na kwa mpangilio. Mungu hapendi. Yani angalia, umeenda kufunga. Sasa unaomba tu. Dakika chache, Mungu namkabidhi mzaliwa wangu wa kwanza, namkabidhi mzaliwa wangu wa kwanza. Mungu muinue, mbariki. Baada ya dakika chache, Mungu naombea wifi. Baada ya dakika mbili, Mungu naombea bosi wangu. Umerudi hapa nyuma, nakemea, nakemea sasa. Hayo maombi hayana mwelekeo, hayana uzito unaotaka. Una uwezo wa kujipanga ya kwamba kutoka asubuhi nataka kuombea watoto wangu. Sasa una masaa mawili ambayo umeyatenga. Hebu angalia maombi huyu mtoto atapata. Mtoto wa kwanza umemkalia, unamtaja, unamuinua. By the time unamaliza naye, hata wewe mwenyewe unahisi ya kwamba sina hofu ya huyu mtoto. Watoto umemaliza. And the next Naingilia uchumi wangu. Utapata nafasi ya kuombea vitu vingi sana kwenye uchumi wako ambavyo hujawahi viombea. Haupapasi kwenye maombi. And then inafika mahala, huu ni wakati wangu wa vita vya kiroho. Utapata umeguza kila kitu kinachotaka kuguzwa. So anakuwezesha ili ukaweze kufanya hicho kitu kwa ubora wake. So jaribu kujiweka kwenye utaratibu. Jaribu kujiweka kwenye mpangilio. Organize maombi yako, organize muda wako na mahitaji yako. Utajipata kwa siku tatu umeguza kila mahala. Shetani hana mahala. Ndio sababu huwa anapenda sana kilio cha Hana. Unajua kwa nini? Napatia wamama hawa masaa kama 8. Na haya masaa 8 tunapanga asubuhi ni watoto. Tunapiga maombi karibu masaa 3 watoto. Yaani unapata kila mtoto amepewa nafasi yake. Ameombewa kwa mzigo unaofaa. And then muda fulani ni mahitaji yangu binafsi. And then muda fulani ninaombea afya yangu. Muda fulani naombea ndoa yangu. Akitoka hapo yule mama anatoka ni mwepesi na hatujawahi kosa matokeo. Na huu ni mpangilio ambao unatakana na wewe uwe nao. Na kuambia maombi yako yanakwenda vizuri na unatoka pale ni mwepesi, hauwezi ukaanguka katika mtego wa ibilisi. Weka malengo. Hebu jaribu kuweka ni nini ambacho unataka kuombea asubuhi, nini unachotaka kuombea mchana, nini unachotaka kuombea usiku, kama ni usiku wa manane. Unaona vile umejigawa? Ninaombea mme wangu majira ya usiku, ya asubuhi. Naombea hiki mchana. So ile wasiwasi wa ndani ambao unachanganyishwa tu na vitu haupo, hauendeshwi. Upo vizuri unless Roho Mtakatifu aamue kupangua hiyo ratiba. Lakini kama ataipenda na ameiruhusu, ukitoka pale dada yangu kwenye mfungo wako, yani hauna hofu. Hofu inapatikana wapi? Hata baada ya kufunga, vitu vingine ulienda kuvichokoza, haukuvipatia uzito unaotakikana, ulipapasa tu na ukachokoza vitu zingine. So unaona vimeanza kuinua vichwa vyao. Tulifunzwa hapa juzi na mwalimu Elia ameenda kuchokoza Jezebel na kumbe hajajipanga. Hakujua ya kwamba akishaua manabii wa uongo kuna vita. Sasa yeye kaenda peke yake kuua watu 880. Hajajipanga. Angekuwa anajua kitakachotokea, huyu jamaa angejipanga kando na yeye, angekuwa amebeba na vijana wengine. So anachinja huyu na huyu anachinja huyu, angekuwa tayari kumkabidhi, hata angemmaliza na Jezebel mwenyewe pale. Lakini hakujipanga. Ndio sababu unaona Elia akishafanya kituko hiki, anakimbia anasema anataka kufa, kwa sababu alichokoza kitu ambacho hakuwa tayari nacho. So katika mfungo unaweza enda uchokoze vitu vingine, na huwa laana za nyumbani zote na poromoka poromoka, dakika mbili ukitoka pale zimekuja, sisi ndio ulikuwa unataka kuua, unasemaje? Unaona umejikunja ghafla. Lakini ungelikuwa na muda wa vita vya kiroho na umuhusishe Roho Mtakatifu, atatibua hata vitu ambavyo hukujua wewe. Na ukitoka pale anakuambia imekwisha. Yaani wanakupigia saluti ya kwamba huyu mzee ametutenda mambo. Unaona tatizo la watu wengi? Unapapasa tu vitu kwa msisimko na jasho ndio hilo linakutoka. Leo inaporomosha pembe zote za babu, babu kufa, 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 kwa bibi naye kufa. Hivi ulipowaua ulizika? Bwana Yesu asifiwe. Weka mpangilio, weka ratiba nzuri. Naamini kabisa katika siku 40 na usiku 40 wa Yesu alijipanga. Hakuwa naombaomba tu, hapana. Ndio sababu adui alifika mahali akashindwa aingilie wapi, akabidi achukue vitu vya kawaida sana katika mwisho mwisho wake. And then number 5, jinsi ya kuomba. Hatua 5 ambazo zitakupa matokeo katika mfungo. Tarajia matokeo kwa kuhusisha shukrani. Tarajia matokeo kwa kuhusisha shukrani. Jenga jukwaa la matokeo kwa kuwa na matarajio. Na njia mojawapo ambayo unaweza kuonyesha matarajio yako ni shukrani. Thanksgiving. Usimalize kufunga kwa kuomba. Maliza mfungo na shukrani. Finish it with thanksgiving. Jenga jukwaa. Shukrani inatibua matokeo hapo hapo. Shukrani ni kama bendera imeinuliwa kwenye mlima ya kwamba vita tumemaliza. Shukrani ni kama kikomo ya kwamba ni hivi, hiki kimetendeka. It's over. Shukrani ndio inayokabidhi Mungu vita vyako.
Bado utakuwa na vita vyako kama hautaandaa mazingira ya kumshukuru Mungu. Hiyo ndio inayokabidhi Mungu ya kwamba Baba, mimi nimefanya la kwangu, sasa wewe nakukabidhi na wewe uchukue la kwako. Shukrani ndio inayokabidhi Mungu vita vyako. Shukrani inahamisha upanga wa Mungu kutoka kwa mkono wa Mungu inauleta kwenye mkono wako. Kuna andiko katika Zaburi 149, pastor, alisema acha sifa ziwe katika vinywa vyao na upanga wa makali uje kwenye mikono yao. So niligundua katika hilo andiko la Zaburi 149 pale ya kwamba tunapomshukuru na kumsifu Mungu, upanga unakuja mkononi mwako. Ni upanga wa kufanya nini? Wa kujilinda, ili ulichoombea kisirudi tena, kisiinuke tena. Maliza mfungo wako na shukrani, brother. Tengeneza nafasi. Anasema sifa kuu za Mungu ziwe vinywani mwao na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Unaona? Sifa zinahamisha upanga, zinauleta mkononi mwako. Na ni upanga wa aina gani? Mkali kuwili. Maana yake sehemu moja ina attack, sehemu ya pili inakulinda. It's a two-edged sword. Sehemu moja ina attack, inashambulia, sehemu ya pili inakulinda. Upanga huu tunakabidhiwaje? Upanga huu tunakabidhiwa wakati ambapo tunamwambia Baba asante. Unarudia vipengele vyako, unamwambia Mungu hiki na hiki na hiki. Ninajua nilikueleza, ninajua nimekuomba, nimejua umetenda. Asante. Tafuta sadaka, tafuta cha kufanya ambacho kitaonyesha au kudhihirisha shukrani yako. Kuna wengine ambao nikisema sadaka sitaki uangalie sana hela. Kuna vituko vya kufanya katika maombi ambavyo ni shukrani. Kuna wengine ambao anakuja kumwimbia Mungu. Kuna mwingine ambaye anakuja kumchezea Mungu. So kuna, usiangalie mara mingi tu hela. Wakisema shukrani au sadaka, hela, utapata wapi hela? Shetani ameshaanza kuongea na wewe. Mbona unaweza kumpatia Mungu denzi tu ya shukrani? Tamchezea Mungu vizuri tu hapo, ukatike watu wa kushangaa, lakini shetani ndiye atashangaa zaidi. So fika mahala, funguka. Hiyo ambao unakaa kama mlingoti, umetoka kuomba, umemaliza, umeshukuru na bado umekaa ni kama Mungu. Ungelijua usingeleta mfungo kwa Biblia. Unamaliza maombi yako, funguka, mshukuru Bwana, changamka. And that's why tuna siku ya kumshukuru Bwana Jumapili. Naamini kwaya wanasikia. Yaani tafuta nafasi, mshukuru Bwana. Tunafanya nini katika kushukuru? Tunakabidhi vita vyetu. We surrender to you. Ninaamini Mungu kwa vipengele hivi ni lazima utafika katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 58. Tarajia. Acha kufunga ni kana kwamba umetaja vitu tu. Tarajia Mungu ya kwamba ukishaomba lazima atakubariki, lazima atakurudisha na jibu. Unaona ili andiko, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Sijui kama limeisha. Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Hakuna siku utajitaabisha kumtafuta Mungu na iwe bure. Ni lazima kuna jibu. So toa macho yako kwenye shida, angalia jibu and then tarajia jibu. Ninaamini Mungu hii itakusogesha mahala katika jina la Yesu. So nenda uitendee kazi. Nenda uanze nayo hata kesho, ili mfungo huu ukupatie kitu katika mwezi huu. Simama tafadhali.